Wale walio ndani ya Yesu Kristo watachukua nafasi zao katika heshima zao na kujua kazi ya mikono ya Mungu imetawazwa mikononi mwao, na kujua huyu Mungu wa mbinguni amewaheshimu, na kujua kwa kweli hawa ni waheshimiwa. Utakapoambia mlima huu ng'oka, adui yangu na adui wako ni shaka. Adui wetu ni mashaka ndani ya mioyo yetu. Adui wako na adui wetu ni kuwa na dukuduku na wasiwasi. Lakini kama utauambia mlima huu ng'oka, usiwe na shaka, yale yote unayahesabu kama ni yako. Biblia inasema huyu Mungu tunayemwamini, yeye ni mwaminifu kiwango cha kwamba hata tukikosa imani, yeye anabakia kuwa mwaminifu, na jambo lolote tunaloomba tutapata, na tukiisha jua kila jambo lolote tunaloomba tunapata, basi unajua kwamba zile hoja zetu zote tunazo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mchana huu wa leo, ningependa wiki hii iwe ni wiki ya kuburudika. Unapotembea kuwa na wimbo huu, mlima ukitokea mbele yako, pambana na mlima huo, si wewe. Marko 11:23 unauambia mlima huu ng'oka. Na kama unaona una wasiwasi na mashaka ndani mwako, ambia Mungu, niondolee shaka hiyo, maana nataka kuona mlima huu uking'oka. Wiki hii kuanzia leo hadi tutakapoonana Jumapili, maombi yangu ni kwamba uwe unauambia mlima ung'oke, na uhakikishe ndani ya moyo wako hakuna kitu kinaitwa shaka. Uhakikishe ndani ya akili yako hakuna kitu kinaitwa doubt. Maana mawazo maovu ama kuwa na wasiwasi ama kutokuamini ni adui wa matokeo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Adui wa matokeo yako mazuri ni vile hii siwezi, huu mlima, hii shida imekuwa ni kubwa, wacha labda niite bishop, wacha labda ni hii siwezi. Come out of that me. Mwambie Mungu, maana Biblia inasema whosoever shall say unto this mountain, as long as wewe ni muumini, as long as wewe ni mlokole, as long as wewe umehamishwa kutoka katika giza na kuletwa katika nuru yako ya ajabu, unaweza kuambia mlima wa kila aina, ng'oka katika maisha yangu, ng'oka katika maeneo yangu, ng'oka katika mawazo yangu, ng'oka katika hatua zangu, ng'oka na ukatupwe, na bila sema itakuwa yako. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Wapenzi wa Mungu, ni maombi yangu wiki hii, wacha ikawe ni wiki yako ya kung'oa milima. Wiki hii wacha ikawe ni wiki ya shetani kujua kwamba you were made a little lower than God himself. Wacha wiki hii shetani akajua vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yako. Wacha shetani akajua umetawazwa na Mungu juu ya kazi zake. Umetawazwa na Mungu na unahesabiwa mtenda kazi pamoja na Kristo. Hebu mioyo yetu ikakae mbali na mashaka, akili zetu, dhamira zetu zikakae mbali na kila aina ya kinyume, na tukapate kujua yetu si kupigana na mlima, ni kuambia mlima huu ng'oka. Yetu si kubembeleza mlima, ni kuambia mlima huu ng'oka. Na kama hatutakuwa na wasiwasi ndani ya mioyo yetu, hayo yote tunayaomba, Biblia inasema yatakuwa ni yetu. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Wapendwa, Mungu ni wa ajabu na Mungu ni mwema, na makusudi yake na malengo yake ni kwamba maandiko haya ukajue wewe ni kuambia mlima ng'oka, na usipate kukuwa na masikio ya kusikiliza mlima unakwambia nini. Wewe uambie mlima ng'oka na uamini, maana hivyo ndivyo andiko letu lililotuambia. For verily I say unto you that whatsoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not have doubt, one doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass. He shall have whatsoever he saith. He shall have. We shall have whatsoever we have said. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naamini Mungu wetu, tulianza na kusema, aliposema aliziumba mbingu na nchi, yeye hakuwa na uchoyo.
He went ahead na kutuonyesha vile aliundaunda hayo mambo. So hiyo inatuonyesha kwamba Mungu wetu huzungumza, na Mungu wetu akizungumza vitu vinakuwa, na sisi hatuna uadui na Mungu, bali Biblia inasema we were made a little lower than God himself. The right translation from Greek and Hebrew ni kwamba we were made a little lower than Elohim himself, that God himself. Na the more tunazidi kujua, maana Biblia inasema sisi ni miungu midogo, ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anamaanisha. Biblia inasema wewe ni Mungu mdogo, which means Mungu huyo ameamua kuhamisha elements zake ndani ya maisha yetu, na we have that likeness. Mungu aliongea na kukawa, aliongea na kukawa, which means miungu midogo nayo inaweza kuongea na vitu vikafanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanadamu mwingine akiulizwa Mungu unashangaa. Wanadamu wengine unaona kwamba mtu anakaa hana heshima nawe, ni kama anakudharau. Lakini ukiisha jua neno ila Mungu vile inasema Mungu anakuheshimu, tayari unakuwa ni mheshimiwa. Mungu alisema ninawaheshimu wale wanaoniheshimu. Ina maana Mungu anawaheshimiwa, na Mungu amekuheshimu kuweka kazi ya mikono yake chini ya nyayo zake, kuweka kazi zake. Wewe uwe mwangalizi, uwe overseer, uwe ni manager. Na ndio unaona planet hii ilikuwa ni ukiwa na ilikuwa aina, lakini unaona watu wanajaliwa. Mungu anabariki watu na pesa mzuri, mtu anajenga nyumba nzuri. We are managing the planet. Unakuta kwamba mtu anaenda anapanda miti, miti mizuri inakuwa. We are managing the planet. Na hivyo ndivyo Mungu anataka, because we are manager. Who is a manager? Ni mtu ambaye anaput value kwa ile kazi anayefanya. So tukiwa katika ulimwengu huu, we are putting value katika planet E. Maana planet E hatuelewi nini. Mungu aliumba nyota nyingi huko ambazo ni nyingi kubwa hata kuliko hii earth. Mwezi unakuta kwamba kuna planet zingine ukiangalia juu unakuta kuna miezi 12 inaangaza juu, na Mungu hakuona sisi tukakae huko, akaona mimi na wewe tukae ndani ya planet E kama managers na kuendelea ku add value katika planet E. Mungu amekuheshimu, Mungu ameniheshimu na Mungu ametuheshimu. Na the more we continue to make this planet look so beautiful, hivyo ndio Mungu unaona anakaa na kufurahia ile kazi tunayofanya. Maana tukitoka ndani ya planet E, mahali ambaye Mungu ametaka sasa tukakae, ikiwa tunajua kuirembesha planet E na kufanya mambo planet zile zingine ambayo Mungu anazishughulikia, basi utapenda. Jina la Bwana libarikiwe. Malizia na hili kwamba Mungu amekuheshimu. Kwa hiyo wewe automatically wewe ni mheshimiwa. Yesu anasema ninawaheshimu wale wanaonipenda, tayari wewe ni mheshimiwa. Na tukiisha jua ni kinywa cha Mungu kinanena, wale wanaonipenda mimi ninawaheshimu. Kitabu hichi Zaburi kinasema we were made a little lower than God himself. Mungu ametuheshimu na ameweka taji na utukufu wake juu ya maisha yetu. Yetu ni kuendelea kuona yale mambo Mungu ametutabiria, kuendelea kuyatabiri on daily basis. Jina la Bwana libarikiwe.